Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Ayuha alikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni kukaribishe katika kipindi chetu hiki cha kabla al-iftar, yani kabla ya kufungua, kabla ya kufuturu. Tunakumbushana machache masala mbalimbali na hasa yanayofungamana, yanayotaalak na ibada hii ya funga. Leo tutakumbushana jambo muhimu miongoni mwa mambo muhimu, nayo si nyingine, tutakumbushana nguzo za funga, arkanu siyam. Tunapozungumza nguzo, maana yake ni jambo la lazima. Ina maana ikikosekana hiyo, basi itakuwa ibada ya funga haifai. Kwa hivyo tutazungumzia arkanu siyam, nguzo za funga. Arkanu saum, nguzo za funga. Kwa hivyo funga ina nguzo mbili. Nguzo za funga ni mbili. Nguzo ya kwanza al-imsak, al-imsaku anil mufattirat, kujizuia na vyote vyenye kufunguza, min tului alfajiri ila ghurubi shams, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hii ni nguzo ya kwanza kama Allah tabaraka wa taala alivyobainisha, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswad minal fajri thumma atimu siyama ila al-layl. Ndugu zangu katika iman, Allah hapa anatuambia kwamba tuweze kula na kunywa mpaka tutakapobainikiwa na ule weupe au mwangaza wa mchana kutokana na kiza cha usiku, kisha tukamilishe funga thumma atimu siyam ila al-layl. Almuradu ila al-layl ay ila ghurubi shams. Na muradi hapa Allah aliposema thumma atimu siyamu ila al-layl, manake kamilisheni funga kuanzia hiyo kuchomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Naam, kwa hivyo hii ni nguzo ya kwanza ya funga. Ama nguzo ya pili ania. Nguzo ya pili ania. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema kwamba funga ni ibada kama ibada nyingine, kwa hivyo haiwezi kusihi ibada hii ya funga isipokuwa kwa hiyo nia. La tasihu saum illa binniya, haiwezi kusihi funga isipokuwa kwa nia. Wa mahalluha alqalb, na mahali pake ni moyoni. Angalia Raudhatu Talibin mujalladi wa 10 ukurasa 350, na Imamu Nawawi anasema kwamba mahali pa nia ni moyoni. Imezoeleka mpaka watu wakanuizwe na waitu somu ghad anada hakadha. Kwa hivyo kuna ibada ambazo zenyewe ni moyoni, kuna ibada za lafudhia, kuna ibada tu badania. Kwa hivyo ibada ya nia ni ibada ya kimoyoni. Kwa hivyo haipasi au si lazima kuitamka nia mtu mpaka akatamkishwe, la, ile kukusudia tu, au mtu akaamka kwa lengo la kukusudia kwamba anakula daku ili aweze kufunga, basi hiyo ndio tayari ndio nia hiyo. Kule kukula kwa kukusudia kufunga tayari ni nia, na sio lazima atamke. Na nia hii inatoka kuanzia pale jua linapozama mpaka kabla ya alfajiri ya kweli. Insha Allah taala, mpaka kipindi kingine, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.